Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo wa nusu fainali ya kombe la ngao ya jamii au ngao ya hisani kwa Kiingereza ikiitwa Community Shield. Ni mchezo wa nusu fainali ya pili iliyowakutanisha Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam dhidi ya Singida Fountain Gate kutokea upande wa Singida, Walimalizeti dhidi ya wana Runyasi. Tulishuhudia fainali moja kubwa kabisa, au niseme nusu fainali moja kubwa iliyokuwa na hadhi ya kifainali. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana kwa timu zote mbili, ukitazama kwa namna ya timu zote ambavyo zilikuwa zinacheza. Singida waliweza kuwa wanafika maeneo ya Simba na Simba walifika maeneo ya Singida. Game ilikuwa very tough, tukitazama kuanzia dakika ya kwanza hadi mchezo unamalizika, hakuna jambo ambalo lilikuwa ni jepesi katika mchezo huo wa jana. Nadhani kila mmoja anaweza akawa ni shahidi. Unaweza ukasema ndio ulikuwa mchezo bora kabisa kuliko hata mchezo uliopita, maana nusu fainali ya kwanza tulishuhudia timu ya Yanga Sports Club wakimenyana dhidi ya Azam FC, wananchi na wana lambalamba, lakini mchezo ulikuja kuamuliwa katika dakika 45 za kipindi cha pili mara baada ya timu ya Yanga kupata ushindi wa mabao 2-0. Fainali haikuwa tough sana ile nusu fainali ya kwanza, lakini nusu fainali ya jana iliweza kuwa tough kiasi kwamba dakika 90 zilimalizika bila timu zote kufungana mpaka pale ambapo mikwaju ya penalty ilikuja kuamua ni nani anatinga fainali katika mchezo huu wa ngao ya kombe la ngao ya hisani. Mchezo na mashindano ambayo yanafanyika Tanga katika uwanja wa Mkwakwani, na michezo yote imechezeka majira ya saa 1 kamili usiku. Naweza kusema hivyo. Lakini jambo kubwa ambalo tunalizungumzia hapa ni yale matukio muhimu ambayo yaliweza kutokea katika mchezo wa jana yaliyokwenda kuamliwa tofauti na vile ambavyo wengi wangetarajia au jinsi ambavyo ilipaswa kuwa. Mambo yamekuwa ni mengi, maneno yamekuwa ni mengi, kila mmoja anajaribu kuelezea kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa kwa upande wake. Usisahau kwamba mwamuzi wa mchezo wa jana anafahamika kwa jina la Amina Kiando. Sasa Amina Kiando ndiye amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na very poor performance yake katika maamuzi ambayo aliyafanya siku ya jana. Moja kwa moja tutazame yale matukio muhimu, alafu kisha tuone maoni ya wadau wao wanalizungumziaje jambo hilo. Huku tukiona uchambuzi wa kipyenga cha mwisho wenyewe umekwenda kutafsiri moja kwa moja matukio tata ambayo yaliweza kuonekana katika mchezo wa jana. Kwanza tuanze na tukio kubwa, ni tukio lililotendeka dakika ya 5 ya mchezo ambapo Simba Sports Club walishambuliwa katika lango lao. Tukitazama matukio haya yanawahusisha wachezaji wawili au watatu. Ni kwamba goalkeeper wa timu ya Simba Sports Club Ali Salim alishambuliwa, na wakati anashambuliwa katika lango lake mpira ulipigwa kuelekea katika lango la Simba. Ali Salim akashindwa kuudaka ule mpira, na alivyoshindwa kuudaka mchezaji wa timu ya Singida Fountain Gate Kazadi Kasengu akaenda kufunga bao, lakini mpira kwa sababu ulimshinda goalkeeper ukatoka katika ile eneo na kuelekea eneo la mbele. Baada ya hapo mchezaji wa Singida Fountain Gate akaupasia ndani ya nyavu na likawa ni goal, lakini mwamuzi wa kati na mwamuzi wa pembeni wakaja kutofautiana. Mwamuzi wa kati Amina Kiando yeye anasema kwamba ile ni foul. Yeye anasema ile ilikuwa ni foul, lakini mwamuzi wa pembeni linesman 2 yeye akasema ni offside. So ni matukio mawili ambayo kila mmoja anasubiri kuona maamuzi sahihi ya jambo lile. Je, maamuzi sahihi ni yapi? Je, ilikuwa ni offside? Je, ni kweli ilikuwa ni foul? Je, lilikuwa linastahili kuwa goal? Sasa haya ni mambo matatu ambayo nitaomba uyafahamu. Kwanza tutaanza na matukio yenyewe kisha maoni ya wadau. Japo wengi wameweza kusema kwamba lilistahili kwa goal, kwamba Simba amebebwa, Simba ndio anakwenda fainali kucheza na Yanga, lakini wengi wamedai kwamba hapa TFF ni kama walilazimisha fainali iwe Simba na Yanga kwa sababu ni dhahiri shairi Simba amebebwa katika matukio mbalimbali ambayo yameonekana. Moja kwa moja, kabla ya kupitia maoni ya wadau ambao tushapitia jana, naweza nikapitia kwa haraka haraka alafu kisha tuangalie ni kipi ambacho ni sahihi. Farhan Jala Kiamu yeye anasema hivi, refa leo hapana, ana najisi taaluma yake, very poor decision, game imemshinda kabisa. Yeye akasema game ilimshinda, ni kweli. Wengine akina David Fashion 10 wao wamebezi na utimu zaidi kwa kusema kwamba Simba Sports Club wamekwenda fainali kwa mgongo wa refa, lakini hawakustahili kwenda fainali. Wengine hadi wameweka emoji za kwamba Simba wamebebwa na refa na ndio maana wamekwenda fainali. Lakini pia mzee wa Jambia anakuambia kwamba bora imekuja mapema, manake Novemba 5 ilikuwa mbali na mechi yenyewe ilikuwa haina uhakika. TFF na bodi ya ligi please, waamuzi wa aina ya Amina Kiando waishie huko huko. Vitu vya aibu kama hivi vinaepukika jamani. Baadhi ya maamuzi yalikuwa ya fedheha kwa kweli, very poor. Yes. Wengine kama kocha wa Singida Fountain Gate anakuambia kwamba mwamuzi hakuwa upande wao, na watu wengine wanasema maamuzi hayakubezi upande tu wa Singida Big Stars, maamuzi hata upande wa Simba yaliwaumiza. Tukitazama kiuhakika ni kwamba Simba Sports Club walinyimwa penalty moja ya wazi, lakini mwamuzi alipeta. Mchezaji alishika ndani ya yadi ya 18, lakini mwamuzi akapeta. Lakini jambo kubwa linalochochea zaidi mambo kwa mengi ni bao ambalo limekuja kufungwa na Singida dakika 5 na kukataliwa. Hilo ndo jambo kubwa ambalo kila mmoja anajaribu kulijadili kwa namna yake. Kila mmoja amejaribu kusema kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa kwa upande wake. Lakini hapa tukitazama kwa Shaffih Dauda anakuambia kwamba walioathirika na refa sio Singida pekee, hata Simba. Anakuambia kwamba sio Singida Fountain Gate pekee ambao wameathirika na maamuzi ya mwamuzi. Nimeona mchezo ulikuwa umemzidi mwamuzi kwa upande zote mbili. Kuna maamuzi ambayo hakufanya kwa usahihi kwa pande zote mbili, Singida Fountain Gate pamoja na Simba. Mchezo ungekuwa bora zaidi kama wangekutana na mwamuzi ambaye ni bora kutoka kwa maamuzi ambao ni sahihi. Kwa hiyo kuna maamuzi ambayo yamewaumiza Simba na Singida, kwa wote wameumizwa na maamuzi yote yaliyofanyika katika mchezo wa jana. Kwanza twende kutazama, je, linesman tu alikuwa sahihi kusema kwamba ilikuwa offside, na je mwamuzi Amina Kiando kusema kwamba ilikuwa ni foul, je ni sahihi? Twende kutazama sheria alafu kisha twende kutazama moja kwa moja tukio lenyewe lilikuwa vipi. Basi kama unafuatia Bongo Media hakikisha umesubscribe kwa habari zaidi. Ni kwamba wakati mchezaji Kazadi Kasengu anakwenda katika lango la Simba kushambulia ule mpira uliopigwa na mchezaji mwenzie, tayari alikuwa eneo la kuotea. Yaani alikuwa amemzidi mchezaji wa Simba na hapa alikuwa yuko karibu zaidi na goalkeeper. Hii moja kwa moja kwa sababu yeye aliingilia tukio. Yaani hapa tunasema Kazadi Kasengu aliingilia tukio moja kwa moja, ile tunaita ni offside. So linesman tu alikuwa sahihi kusema ni offside kwa sababu Kazadi Kasengu alikuwa eneo la kuotea na akauingilia mchezo. Iwapo Kazadi Kasengu angekuwa eneo sahihi na akaenda kugongana na goalkeeper bila kutafsirika kama ni foul, alafu mpira ukarudi katika eneo la yule mchezaji aliyekwenda kufunga, hii ingekuwa goal. Lakini alikuwa tayari eneo la kuotea, maana yake tunasema aliingilia mchezo akamwadaa kipa asiweze kudaka ule mpira. Ile kumwadaa kipa asiweze kudaka mpira, ile inatafsirika kama offside kwa sababu alikuwa eneo la kuotea na akamwadaa kipa, na ndio maana kipa alishindwa kudaka mpira na mpira ukaenda eneo lingine. Hiyo moja kwa moja ni offside. Lakini pia tuje katika foul, kile ambacho alikuja kukiamuru referee ni kwamba Kazadi Kasengu baada ya kumwadaa kipa na yeye akiwa eneo la kuotea pia akamlalia kipa. So kipa alishindwa kuamka haraka kufanya reaction ya kuokoa mpira kwa sababu alilaliwa na mchezaji, na kwa makusudi mazima mchezaji aliendelea kumlalia mpaka pale mpira ulipoingia nyavuni ndipo alinyanyuka. Ile moja kwa moja tunaweza kusema kwa sababu goalkeeper yuko eneo lake, ile moja kwa moja ilikuwa ni foul. So referee maamuzi aliyofanya kwamba ile ni foul, goalkeeper kulaliwa na mchezaji, ile ilikuwa foul na ilikuwa ni sahihi. Lakini pia na hata yale maamuzi ya linesman tu kusema ni offside, ni kweli Kazadi Kasengu alikuwa eneo la kuotea alafu akauingilia mchezo. Asingeuingilia mchezo isingetafsirika kama offside. Lakini moja kwa moja maamuzi ya mwisho ni yale maamuzi yaliyofanywa na refa ya kusema kwamba ilikuwa foul kile alichochezewa Ali Salim. So lile halikustahili kwa bao, lakini maamuzi mengine ambayo yalifanyika hayakuwa sahihi. Sana sana maamuzi ambayo hayakufanyika yakiwa sahihi ni baadhi ya foul ambazo Singida Fountain Gate walikuwa wananyimwa za wazi. Kuna foul za wazi Singida Fountain Gate walinyimwa, lakini pia zipo na baadhi ya Simba faulu ambazo walistahili kupewa lakini mwamuzi alipeta. Simba Sports Club wamenyimwa penalty, lakini bao ambalo wamelifunga Singida halikuwa na usahihi kulingana na maelezo na sheria. Ilikuwa ni offside, lakini pia ikafanyika foul. Yote kwa yote yanalifanya lile bao la Singida lisiwe bao. Hapa tunaweza tukampa hongera mwamuzi Amina Kiando kwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, lakini wadau wao wanatafsiri kulingana na hisia zao. Kila mmoja anaandika kile ambacho anaona ni sawa. Sasa mfano tukitazama maoni ya David Felician Teni, anasema hivi: ndio nilikuwepo pale kwenye uwanja wa dimba la Mkwakwani jijini Tanga, nimeiona Simba Sports Club ikitinga fainali kwa mgongo wa refa. Ndio alichokifanya ni kutaka baadhi ya maamuzi huku kwamba ni kukata baadhi ya maamuzi huku akiipeleka Simba fainali. Pengine utanuna, ila ukweli ni mchungu.
Tusiuangamize mpira wetu. Yeye anasema kwamba maamuzi yaliyofanyika jana moja kwa moja yalikuwa yanaipa Simba fair. Usisahau kwamba katika mambo kama haya huwa ushabiki huwa haukosi, lakini ukweli ni kwamba ni kweli mwamuzi alikuwa kuna muda anaipendelea Simba na kuna muda alipendelea Singida Fountain Gate, yani hakuwa na maamuzi sahihi. Lakini kuhusiana na bao ambalo limekataliwa halikustahili kwa bao, lilikuwa lina thamani kuitwa offside, lakini pia lilistahili kuitwa foul kama ambavyo mwamuzi Amina Kiando aliweza kutafsiri. Ndio mchezo wa jana na matokeo ya jana. Kinachosubiriwa ni fainali kati ya Simba na Yanga Jumapili. Nani atakayebeba ngao ya jamii na nani ataondoka mshindi wa tatu kati ya Azam na Singida Fountain Gate? Share maoni yako kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.